Ni wale waandamizi ndani ya klabu ya Simba, naye amekuwa sehemu ya historia ya leo ambao Simba wameingia udugu na urafiki wa kimahusiano na benki ya NMB. Lakini kubwa, klabu ya Simba wamekuwa kwenye mchakato mkubwa kuelekea msimu mpya kwa nguvu kubwa sana. Tunaanzia kwanza kwenye eneo la usajili. Tumeona klabu ya Simba sajili kubwa zimeingia, Onana amekuwepo leo, Kramu ameingia, Che Malone ameingia pale tayari, Duchu amerejelea, mikataba imeongezwa kwa Shabalala pamoja na Shomari Kapombe. Kwa ujumla, kwa tafasiri ya sajili ya namna hii, Simba mmedhamiria nini msimu wa 2023 24 ndani na nje ya kimataifa?
Siku zote kwa klabu ambayo ni kubwa kama klabu ya Simba, dhamira inabaki kuwa ni ile ile tu. Dhamira haziwezi kubadilika. Dhamira ni kuhakikisha katika makombe yote ambayo tunashiriki tuchukue makombe. Tuchukue makombe yote ambayo tunashiriki. Hiyo ndo dhamira. Dhamira kuwapa raha mashabiki wa Simba, kuwafurahisha mashabiki wa Simba, na furaha lazima ianze na usajili mzuri. Kwa hiyo nafikiri kila mtu anaona. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Na mambo mazuri ndo haya kwenye sajili na mambo kama haya. Tunakwenda, timu ipo kambi Uturuki, kwa maana kweli mmedhamiria. Lakini hapa kumekuwa na wingu jeusi la Chama. Hem, tuambie huko ndani. Chama,
Chama ni mchezaji wa klabu ya Simba au kuna mtu anasema ni mchezaji wake?
upande wa pili wenzenu wanasema kwamba anakwenda upande ule. Sasa mashabiki baadhi wa Simba wanakuwa na kihoro, wasiwasi, hawaelewi nini ni kilichopo kuhusu Chama.
Chama ni mchezaji wa klabu ya Simba, ana mkataba na klabu ya Simba. Nifahamuvyo mimi, klabu yote ambayo inamtaka Chama lazima ije Simba kusema bwana, sisi tunamtaka Chama, tunakaa mezani kama inawezekana, si ndivyo? Yaani kuna mambo matatu ambayo klabu inaweza ikaachana na mchezaji. Jambo la kwanza ni mchezaji kuvunja mkataba mwenyewe akitaka. Sisi Chama ajaje kusema anataka kuvunja mkataba, kwa hiyo ni mchezaji wetu. Lakini jambo la pili ni klabu nyingine ikitaka kumnunua. Hakuna klabu imekuja kutaka kumnunua, unanielewa? Na la tatu ni sisi wenyewe tuseme mchezaji huyu sasa tumefika naye mwisho, thank you. Unanielewa? Sisi hatujasema thank you kwa Clatous Chama. Kwa hivyo kwenye mambo matatu yote hayo yanakuonyesha kwamba Chama ni mchezaji wetu na bado ni mchezaji wetu.
Na kingine ni kwamba wanaulizia Makonde baada ya Mediali, Makonde mwingine Louis Miquissone ataongezeka. Mashabiki wa klabu ya Simba wanatamani kupata utepe utepe hapa.
Hili kwa kweli sijalifahamu. Unajua nilikuwa nimetoka kwa safari ndio nimeingia moja kwa moja hapa. Kwa hivyo sijajua bado undani, lakini labda ndani ya siku mbili tatu hizi nitajua, ila sijafahamu bado.
Lakini ukiongelea kwa klabu ya Simba bado Miquissone akiongezeka ni ingizo jipya litakuwa lenye ubora kuisaidia klabu yako ya Simba.
Kwani wachezaji hawajatosha bado 12 wenye?
Na nilikuwa nafuata kwenye ile hapo. Mpaka sasa Simba kwa ngoma kutangaza Simba wachezaji 12, lakini bado tunarajia kuna golikipa anaingia na mambo mengine kama hayo. Wachezaji 12 wa kigeni kikanuni, unaona Simba inaweza kutoa mtu mwingine kwa mkopo au ikachana na mtu mwingine wa kigeni.
Ndio hivyo nilivyokuambia, kwa sababu nilikuwa safari sijajua bado undani. Kwa hivyo nimefika, nitafute ndani ya siku mbili tatu nitakuwa na majibu mazuri sana.
Simba wamechoka kupeleka, Simba hawajafurahia kuitwa Ikulu kwa medali, wao wanataka kupeleke kombe. Ndivyo ilivyo kwa Simba.
Wewe uliona hilo? Wewe uliona hilo? Wewe uliona hilo linakuja?
Kwamba nyinyi mnataka mpeleke kombe pale, sio medali.
Si nimekwambia mara ya kwanza kabisa ulivyoniuliza kwamba Simba kama klabu kubwa inashiriki makombe yote inayoshiriki ili ipate kuyachukua yale makombe. Si hatushiriki tu kombe alafu tuondoke, hapana. Sisi tunashiriki kombe ili tulichukue. Vikitokea vingine ni bahati mbaya, lakini kombe lolote tunalokwenda kushiriki msimu wa 22 23, 23 24, I mean, tunataka kulichukua hilo kombe lolote lile.
Ile lolote tu.
Lolote lile.
Bana, orodha za ubora za klabu barani Afrika CAF, nyinyi nambari 7, klabu ya Yanga nafasi ya 16.
Namba 7.
Watu wanajiuliza huyu mmoja akacheza finali alafu kaishia robo finali, lakini yuko nafasi ya 7, wakitegemea labda wengine wangesogea sogea. Wewe kwako unafikiri ni kwa nini klabu ya Simba iko nafasi ya 7 barani Afrika kwa viwango?
Brother, kila mtu anafahamu kwamba tukizungumzia Champions League Africa ndio top kombe ambalo club zinalitamani kuligombea au kulishiriki. Kwa hivyo hata points kule club bingwa ni points nyingi sana. Alafu when you unavocheza na the best teams, the best clubs na ukazishinda, ndivyo unavyokusanya points, si ndivyo? Kwa hivyo sisi tukiwa tunashiriki Champions League tunacheza na club kubwa, Tumemfunga nani Wydad, si ndivyo? Tumemfunga Wydad hapa uwanja wa Taifa, na kwenda kwao Wydad anaomba Mungu amehamishia msikiti uwanjani. Kwa hivyo man, ni mafanikio makubwa. Hata ikija kwenye swala zima la kifedha, nafikiri mnaona kwamba robo finali mtu analipwa hela nyingi kuliko hata finali ya kafu. Kwa hivyo ya shirikisho I mean. Kwa hivyo kupanda kule sio kwa bahati mbaya. Kwanza ni accumulation ya points. Ile sio jambo la msimu mmoja, ni jambo la misimu takriban minne mitano ambayo tumekuwa tukifanya vizuri na tumeendelea kufanya vizuri kwa sababu tumetoka robo finali tena kwa penalties. So msimu huu tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake inshallah tufike mbali zaidi tulivyofika msimu ujao na tupande tena mpaka nafasi ya tano, ya tatu, mpaka siku moja tutakuwa nafasi ya kwanza.
Hakika.
Hakika.
Tukumbushe jina lako na wajihi wako.
Mimi naitwa Dr. Saif Ramadhan Muba, ni mhadhiri Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya klabu kubwa kabisa barani Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Thank you.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.